Uhayikum bitahiyati lislam wa bitahiyati rahman wa bitahiyati malaikatu rahman wa bitahiyati ahlul janna fil janna wa hiya salamu llah alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu zangu, na kusalimieni kwa salamu njema, salamu itokayo mbele ya Rahman, amani yake Jalal Allah iwe kwenu. Naomba nikukaribisheni kwa mara nyingine katika chaneli yetu ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Msiache kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti katika chaneli yetu ili majambo yaweze kwenda vizuri, lakini kila somo la kwanza au kila somo linapotoka basi we wa awalu kulipokea. Mashallah. Nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kutujalia afya njema, kwa kuwa afya ndio kila kitu. Leo insha Allah kichwa cha habari cha somo kinasema namna ya kuweza kulipwa deni lako na mdai wako unayemdai. Wengi sana walikuwa wakilalamika, shekhe, sisi bwana, mimi nahitaji dua kwa ajili au somo kwa ajili ya namna ya kuweza kulipa madeni yangu. Hivyo ndio vitu muhimu na ndio vitu vizuri sana, lakini sio wale wanaosema shekhe, bwana, mimi nadaiwa, kwa nahitaji somo la kufanya mtu asikumbuke kunidai. Subhanallah. Kuna watu na mtihani kweli kweli. Dawa ya deni ni kulipa na wala sio kukimbia deni wala kumfanya huyo anayekudai kumtia changala macho. Na mmoja wetu hataweza kuingia katika mlango wa janna mpaka awe ni mwenye kulipa madeni ambayo alikuwa analipwa duniani au alikuwa anadaiwa duniani. Kilichopo ni kwamba Allah kujalia kuwezesha uweze kulipa madeni na wala sio kutaka eti kumtia changala macho anayekudai yani asikudai. Hiyo kitu haipo, yani haifai. Manake nakumbusha katika moja ya mkoa fulani, basi uchawi huo umezidi sana, umekithiri sana, wenyewe wanaita mvuaza. Nafikiri wale watu wa mkoa fulani watakuwa wananielewa napozungumza hivyo. Yani anakuvuaza mtu unapokuja kwa ajili ya kuja kumdai au unapopita maeneo yake, basi ni kwamba hazungumzi lolote, anakuheshimu na anakuangalia, na tena anaweza hata kumpiga tena mzinga mwingine, afu kitoka pale ndio, yule jamaa vipi na kaja imekuwaje? Uchawi huo. Kwa hivyo sio mzuri, kwa sababu mbele ya Allah mtihani kidogo. Unapokuwa msanii katika dunia, basi na unajitengenezea mazingira ya wewe maisha yako pia kuwa dhiki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vya kujiepusha navyo ambavyo automatic ukivifanya vinakupelekea maisha yako kuwa magumu. Wallah wa billah tallah. Wallah, yani usipokuwa mkweli katika ulimwengu, na ukweli ni kitu kikubwa sana. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi mlioamini, mwogopeni Allah, lakini zungumzeni maneno ya kweli, kweni wa kweli. Mkifanya hivyo mambo yenu yatakuwa mazuri, maisha yatakuwa matamu, maisha yatakuwa mazuri na ugumu wa maisha utakuwa haupo. Kinyume chake nini? Utakuwa unafahamu kwamba kinyume chake ni kwamba usipokuwa mkweli wewe utakuwa ni mwenye kupigika tu. Ukweli ni kitu kikubwa sana katika maisha haya ya ulimwengu. Utapeli kitu kibaya sana. Namuomba Allah atuepushe na utapeli. Naam ndugu zangu. Kwa hivyo inshallah somo letu la leo litahusiana namna ya kuweza kumfanya mtu akulipe madeni yako, akukumbuke. Ni somo ambalo kwa wale wataalamu, watu wa tiba, kina shekhe wangu, mashekhe fulani mashallah kutoka nchi fulani, huwa mashallah anapenda kujiongeza sana. Nipigia simu, shekhe, wewe umejiongeza hivi na hivi na hivi na hivi, kumbe ukichukua hivi na hivi ukilipua mambo yanakuwa hivi. Yani almuhimu kwamba wewe unajiongeza. Unajua sisi elimu ni mwongozo, ukishapata mwongozo basi ndio maana ya elimu. Zipo akili ambazo za kuzaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kwamba automatically nafsi imeumbwa na elimu ambayo ya kiasili ya kiakili, wanasema akili ya kuzaliwa.
Ambao unaweza ukamwona mtu ajienda shule tangia alivyozaliwa, lakini anakukung'utia hesabu, ukimweka dukani huyo hapotezi hata 100. Naam, hapo na ipo hiyo. Kwa hiyo unaposoma elimu, elimu ni mwongozo. Ndio maana unaambiwa la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, hawezi kuwa sawa kamwe wale ambao wanatambua na wale ambao wana elimu. Walladhina utul ilma darajati, kwa sababu wale ambao wana elimu wanajua vitu vingi, wanajua uwepo wa Mungu, wanajua kwamba jambo hili ukifanya aya hii, ukichukua aya hii, ukichukua herufi hii, ukichanganya herufi hii, herufi hii ya abjadi, herufi hii ya moto, herufi hii ya baridi, basi ukizichukua ukizichanganya, basi hapo kutatokea kitu gani? Yaani vitu kama hivyo. Hii ni ilmu. Allahu akbar. Allah anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yasalunaka anir ruh qul ruh min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila. Asili ya ilmu inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio asili ya ilmu. Unafikiri kama watu wasingejua kusoma, wasingesoma, wangejua kurusha ndege? Watu wasingesoma wangemjua Allah? Watu wasingesoma wangejua kufanya hivi? Naam, kusoma. Kwa ni sehemu ndogo tu katika elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, lakini maajabu yake ni makubwa sana. Dunia hii na mambo ni makubwa sana. Dunia hii kuna vitu vingi sana vya maajabu, lakini la yujadu illa man bihi ilma. Ne, somo letu la leo kulipwa madeni ndio somo na kichwa cha habari cha somo letu la leo. Utachora hii tarasimu ambayo unaiona mbele yako, nafikiri inasomeka bismillahir rahmanir rahim, bismillahil azim, sayaj'al Allahu ba'da usri yusra wama tawfiqi illa billahi al-aliyyil azim. Afu mbele yake kama unavyoona shikeli hizo na nini, hiyo ndio tarasimu imejitosheleza na imekamilika. Utafanyaje? Utaichora kama ilivyo, lakini wino wake unakuwa si wino wa blue, si wino mweusi, si wino wa njano. Wino wake ni wino automatically na ni wino wake maalum kabisa. Wino unaotumika hapa ni wino wa kijani. Narudia, wino unaotumika katika kuichora tarasimu hii kwa ajili ya jambo hili la kulipa madeni, kukumbukwa na waliokusahau, ni kuandikwa kwa wino wa kijani. Kisha baada hapo ukishaandika, unachukua mate yako kidogo, wewe unachukua mate yako kidogo unachanganya na asali. Kisha baada ya hapo utalifunga na utalifunga Kisha baada hapo utalifunga, kisha utalisomea istighfar. Astaghfirullah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham. Bismillah dhal jalali wal ikram min jami'i dhunubi wal atham, mara mara buku au mara 100 tu. Kisha utalisomea swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, mara 100. Kisha baada ya hapo utalisomea bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim mara 99. Kisha utalisemea, utasema kwa utukufu wa tarasimu hii na kwa miujiza ya aya hii, basi nataka fulani bin fulani anilipe deni langu, nataka fulani bin fulana anilipe deni langu, nataka fulani bin fulani anilipe deni langu, au nataka fulani bin fulani anikumbuke, kanisahau sana muda mrefu, anitafute, sina nini, yeye mwenyewe tu anitafute bila mimi kumtafuta, popote pale alipo anitafute ili aniweze kunipa changu. Au ninaenda kwa fulani bin fulani, basi nikifika anipe changu, anipe deni langu, anilipe deni langu. Kama uwezo wa kunipa anao, kama pesa anayo anipe, na kama hana basi akipata tu akili yake hela atakayoipata, atakachokipata haraka sana akili yake ifikirie kunilipa mimi deni yangu. Wallah, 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 kwa miujiza hii tarasimu, kwa miujiza ya somo hili kwa ujumla wake, kama nilivyokufungulia na kukutolea password na kutolea yani password, kukufungulia kila kitu, utaona maajabu yake Rahman. Kazi kwako, ushindwe wewe, ushindwe kumeza, kila kitu kiko vizuri.
Barakallahu fikum wa alaikum wa jazakumullahu khair. Mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat, namba yangu ya simu ndio 0765323307. Nitafute kwa hiyo namba. Lakini katika grupu letu la Jureej Mo Ruhaniyyaat, basi la tiba asili, basi tunaunga bado tunapokea waja masomo, mashallah tunastafid. Wanauliza maswali, wanajibiwa kwa pamoja. Mwingine anauliza swali lakini swali lile linasambuliwa na linafafanuliwa kwa mapana, kila mmoja anapata faida. Kwa hiyo kiingilio ni shilingi 10,000 tu, na baada ya hapo hamna kiingilio tena. Inshallah, amani ya Kijalali iwe kwenu.